Sasa tutampatia nafasi Muhammad Awadh naye atuelezee challenges zile ambazo zimelengeshwa na Maureen. Muhammad Awadh katika utendaji wake wa kazi kama Omari Project, kuna kijichallenge katika siku mbili tatu hiki tumekiona na twaona kila mtu akijue, ndio tujue twafanya nini na tujue kwamba katika kufanya bado twamsupport Mung'aro, Mheshimiwa Mung'aro, kwamba katika ile supply reduction yake, lakini huku other activities ziwe zasaidia. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyotanguliza kujitangaza kwa majina ni Muhammad Awadh Abud, ndio mshauri ambaye kwamba niko kwenye taasisi ya Omari Project kwa muda mrefu. Kwanza ni kupongeza, kuna negative na positive. The positive part of it, yani ile natija mzuri iliyotokea, kwanza nitaanza kwenye ule ukuta. Tulikuwa tunalaumiwa sana sana na masala ya ukuta wa hospitali ya Malindi Sub County Hospital, na kutoka crackdown ya His Excellency Gideon Maitha Mung'aro imekuwa pale sehemu ile ukipita saa 8 watu ni wachache sana. So ni kumaanisha kuwa si methadone, si heroin, si bangi, isipokuwa ni mogokaa ulikuwa umewaweka pale wakae pale kwa muda mrefu. So hilo ni jambo la kwanza community wafaa wafahamu, kulingana ule mogokaa ndio ulikuwa umejenga base kubwa kwenye ule ukuta ambao kwamba hata ilikuwa kwa watu wakisema the insecurity ikitokamana na pale, kumbe si heroin, ni mogokaa. What are we facing within these 2 days? La kuzungumzia ukweli na kusema uwazi na uhakika, anayetafuna mogokaa hatafuni mogokaa peke yake. Unajua we are discussing a one substitute hapa, lakini ni mama wa mengi. Anayemaliza kutafuna mogokaa, kuna hizi ambazo kwamba prescribed medicine, benzodiazepine, mtaani zaitwa C ama matabtab. Anayemaliza kula mogokaa wake hawezi kupata usingizi, lazima atafute cha kuongezea ili apate ule usingizi kutulia. Ndio utakuta pale ulikuwa ukipita kwenye Mkilifi ama ukuta wa hospitali, unakuta watu wanatinga, yani wanasinzia, ni kwa huku amekula mogokaa na huku ametia zile tembe ambazo zapatikana kwenye mapharmacist, hazipatikani mahali kwengine. Kisha wengine wanachangia kwa hii inayoendelea sasa, ambao kwamba kuna shashamale, kuna push male, kuna hiyo skanking. Hizi zote ni bangi ambazo kwamba arosto zake, the eagerness of using it ni zaidi ya heroin several times. So sisi twazungumzia mogokaa, lakini His Excellency the Governor amefunga mambo mingi ikichangia ile mogokaa kufunga. So sisi kama the organization kutoka jana tuko na changamoto kubwa sana as organization kwa zile issues zilokuja, kwa sababu wetu wamekuja with anger ambayo kwamba twashangaa hasira hizi zimetoka wapi. Na katika kufahamu the addiction part of it ni kuwa withdrawal symptoms zinakuja na njia zake. Sasa wingi wanaokula mogokaa imekuja with the anger perspective, kulingana anataka kujiexpress, kulingana mimi naumia, nimekosa mogokaa, ndio imekuta pale. Sasa wako tayari kufanya ile assessment, wengine wakwamba mimi niingizeni kwenye methadone. Criteria ya methadone inasema mpaka heroin, si mogokaa bwana, nipeleke methadone ama nipeleke rehab, mi nateseka, naumia. So tumekuwa na changamoto within Monday peke yake, Saturday na Sunday, but Monday jana tumefurika, tulikuwa tuko na zaidi ya 23 clients ready kuwa wataka usaidizi na wanataka kwenda tena mix. La kusikitisha ni kulingana, wengine hata hawako kwenye heroin, lakini they are deeply in mogoka and they are suffering. Withdrawal symptoms ndo zinaowachapa, lakini all in all naregesha microphone kwa my senior mwalimu wangu kumwambia, is it heroin community, is it methadone, ama is it mugoka used to create all those crimes kiasi ya kwamba insecurity ikawa inapatikana. Shukran wa jazakumullahu khair.
Masuala kwa Bwana Muhammad Awadh, tuko sawa? Mimi nina suala limezungumzwa na Muhammad Awadh, lakini nataka nililete kwenu. Omari, tumesumbuliwa sana juu ya ule ukuta, vikao vingi vya security, national government, county government, twazungumza ukuta, lakini kumekosekana mungokaa, almost 50% ya ukuta wameondoka. So ndugu zanguni, kiakili saa hii, hebu tuvuteni fikra, tujiulizeni, walipoondoka pale kwenye ukuta walienda wapi? Kila mbinu imetumika, lakini hawakuondoka. Lakini kukosekana mungokaa wameondoka. So wameenda wapi walipoondoka pale? Ili kwetu pia iwe ni experiment ya kwamba akiacha mungokaa huyu hufanya nini, kwa sababu imekuwa practically pale. Mimi nitachangia langu moja, kisha mwingine aweza kuendelea. Mimi naona waliondoka kwenda kutafuta not mungokaa kwa sababu wajua hakuna, walienda kutafuta kitu kingine kufanya substitute. Mimi ndizo fikra zangu. Je, walipokuwa wako pale tulikuwa tunayo amani wako pale? Na je, sasa wakiwa wameondoka pale sasa kuenda pahala ambapo sasa waenda kutafuta uraibu wenye pesa nyingi, watakuwa wanayo amani ile waliokuwa nayo pale? Naam.
Katika kuchangia hilo hilo swali, hawa watu wataka kujua wameenda wapi. Nadhani it's too early right now. Mfanye research, muwafuate, mujue wameenda wapi, sababu mjue the 50% which is there wataenda huko huko. Kwa hivyo ianze as soon as possible kujua kwanza wameenda wapi, maana hatuwezi kujisemea tu wameenda wapi, hatujui walipo.
Kwa kuwa ni kazi yetu, hata sifanyi research, twajua walienda maskani za uraibu mwingine. Nafikiri tumeelewana. Waliondoka wakaenda kutafuta uraibu mwingine ili stimu kwenye kichwa isipungue. Ushaona eh? Kwa kuwa hamuna maswala sahihi nampa. Yes, changia zaidi. Sawa.
Oh, na hilo linatupatia fikra tukipambana na mambo na mogoka tuzingatie aina zote za uraibu. Mraibu huyu maisha yake yote tumweke pale katikati na si tuangazie tu mogoka peke yake. Naomba serikali yote ya Kilifi tuzingatie mambo na prevention and treatment za drugs, si mogoka peke yake. Hili swala la mogoka naona imekuja kwa wakati mzuri, ndio tuweze pia kuzungumzia aina zingine za madawa kulevya na ni vipi tutaweza kuokoa hili generation.
Picture ambayo iko kwa community ni kama twateta na Mungokaa, lakini Maureen hapa yuwasema ni dragi zote, vita vilenge dragi zote, ndio yule kijana ataweza kutoka katika ile, ushaona. So ni lazima mambo yote wafanyiwe, si kwa mfano wasiachwe kwamba wanaingia kwenye methadone, lakini kuna entry ya kuingia kwa methadone, lakini hakuna exit ya kutokea. So it means the number ya methadone ya kuwa, namba ya methadone ya kuwa, hata hawa wenye nini bado watataka methadone, lakini kumbe sisi kama community na county government na national government hatujafika kuitolea exit point, ambapo sasa ndio rehab na other services, ambapo kule kukuingia na huku nako kwatoka, lakini mtu yuwatoka free, hataki substitute. Nafikiri tumeelewana ndugu zangu.
Kwa hapa sasa tutampatia ndugu yetu, mtoto wangu Mariam, ana suala naye la kulielezea kuhusiana na.
Assalamu alaikum. Kama nilivyosema, majina yangu ni Mariam Kupi na ni leader wa youths kutoka organization tofauti, lakini moja ambayo inajulikana ni Kilifi Youth Assembly ambayo ni bunge la mayouths, na mimi nasimamia Shela Ward. Na kitu nilikuwa nataka kusema mambo na drugs ama mogoka, watu wameangalia sana ambao wanatumia hizi mogoka, lakini tunasahau kuna na wale ambao hawajatumia. Cause challenges zinaanza pale nje mtu hajatumia. Na challenges nyingi ni kwamba mogoka ama hizi drugs zingine zinahusiana na mambo na peers. Si rahisi mtu amke tu asubuhi aende aseme navuta mogoka leo ama navuta bangi leo. Ni kwamba anakaa na marafiki zake ambao wanatumia, yeye hatumii, lakini anakuwa influenced kutumia vitu kama hizo. Na saa hii wale ambao hata hawakai na wenye kutumia wako tu mtaani, vitu ambazo zina challenge hapa ni mambo na idleness. Na ni kitu tulizungumza hata kwa last meeting kwamba idleness ya watoto wa Malindi ni a big percentage. Ma youth ambao wamesoma na ambao hawajasoma. Most of the youth in Malindi only have a large percentage of idleness. Wanafanya nini hapo mtaani? Sasa kama hawajihusishi na kitu chochote, yamaanisha ni drugs wanaweza jihusisha nayo. Maana ni kitu ambayo ya keep busy. So kama youth leaders tunaomba hawa ambao hawajafika katika hizo mambo na mogoka na drugs na kila kitu, ni njia gani ambayo tunaweza tumia na wao pia wasifike? One thing I can pia naweza mawazo kutoka kwa wazee wangu, ya kwanza ni awareness creation. Ni muhimu yule youth ambao hajui hata mogoka ni nini na yuko form 4 sahi, na mostly akitoka form 4 akiwa free kama endi university na anakuwa pale mtaani, anafaa ajue athari za hizi drugs. I can say we don't have awareness ama it's a few awareness programs zenye tuko nazo kwa hao ambao hawatumii. Kama inawezekana organization, serikali na watu wengine wote tujumuike sote pamoja, we save the ones who are not in harm. Tukizingatia sana wale mamogoka ni wingi, say kama kuna withdrawals, maybe it's something bigger for people like us to deal with. Unataka maybe Omari Project, unataka Kilifi County Government, but hizo organization ndogo ndogo, they can deal with those who are not in mogoka. That's my concern. Asante.
Nafikiri Mariam ameeleweka. Kuna swala? Mariam ameeleweka. Mariam hajazungumza watumiaji wa muguka wala wa drug yoyote, lakini Mariam ni kama hiyo tutahadharisha kwamba ile kilimo kumbe huwa na nasari. Sasa hii nasari tutaistopisha vipi? Prevention ifanye shughuli zake, hawa wapya nao wasiingie katika shida kama ile. Naam, swala.
Naam, Mariam, nafikiri umetaja mambo ya awareness. Awareness inatakikana zaidi. Je, kama kiongozi wa vijana au mwakilishi wa vijana, umeexperience nini wakati umewaita wale vijana katika awareness?
Okay, kitu next tena ni juzi, si kitambo, niliita meeting ya vijana kutoka shirika la Kilifi Youth Assembly kama Shela MP wa mayouths. Nikaambia vijana tujumuike, kuna kitu ambacho tunakufanya inaitwa youth mentors. Kama sasa nimesema kuna watu ambao hawajihusishi na drugs na tunahitaji awareness. So hawa youth mentors wakuwe trained, wakuwe capacity built, ambao wanaweza kwenda mashinani na kuelezea wale wengine kwamba athari za drugs, si drugs peke yake, mambo mengi yanaweza kumentor. Cause sahi kila mtu anadhani ama sisi youth tunadhani mtu mzima akituongelesha ni kama si mtu kwa tunapata like kama hatuelewani, sema yeye ni mtu mzima, mimi hatuwezi elewana, umepata? Lakini youth kama mimi sahi nikienda nikiongelesha youth mwenzangu ananielewa. Ni different na kuongelesha na mtu ambaye ni age gap amemshinda umri. So kitu ambao sisi pia youth wenyewe tuko na shida nayo ni kujitolea. Kama kuna hiyo ni one of the challenges, watu hawakufika kwa meeting, ikabidi tu postpone. So napata hata hawa wenyewe ambao nataka kuwa mentors wanakataa kufika kwa meeting, wataenda kumentor nani? So that was the one of the challenges that we have. Ni sisi youths kujitolea, ambao hatusemi you are safe, because huwezi jua kesho mnaweza nipata pale kwa hiyo wall ambao mnasema.
Last meeting ya Omari Project, one thing nilienda nayo nyumbani ni kwamba it is no one's fault. Hakuna mtu anataka kuwa kwa ukuta. So unaweza jipata kesho mimi nazungumza hapa na kesho kanipata kwa ukuta ukashangaa. So how do we prevent others, or how do I prevent Mariam asifike pale kwa ukuta? Ni hizi organizations zile kama CBOs na other youth leaders na pia religious leaders. Tafadhali nawaomba sana. Religious leaders, the moment tumetake hii initiative ya kusave youth ambao hawako kwa drugs, I suggest let's put the religion at first. 'Cause hawa watu ambao hawako kwa drugs, kuna wengine wanaenda msikitini, wengine hawaendi, lakini most of them wanaenda msikitini, si ndio? So tukiwa pale msikitini, hutuba nyingi zikiwa ni prevention of drugs, that is even enough. We don't even need youth mentors. 'Cause pale ndani tayari washakuwa mentored. Washaambiwa how bad is this drugs. Ni wao sasa wanatoka na ile message kule nje na wanaelezea wenzao wengine. Thank you.
Nafikiria hakuna suala lingine kwa Mariam.
Kwa youth, maana naona hiyo ni area yangu sana na haiwezi pita bila kuchangia parents ama parental roles and responsibilities. Naona sisi pia wazazi kuna mahali tumelegeza na tulilegeza kitambo mpaka saa hii sasa imefika kiwango kuwa sasa hata mtoto wako wa miaka 5 unasema amenishinda. Ni vipi mtoto wako wa miaka 5 amekushinda? Ameongea kuhusu peer pressure. Watoto wetu kama hatutawaelimisha pale nyumbani, kuna mahali wataenda kuelimishwa, na elimu gani wanaopewa pale nje? Responsibility. Religious leaders, tuko na kazi. Na hiyo kazi hata sisi ambao tuko hapa, religious leaders tuko hapa, hebu jiulize ni role gani umeplay as an individual kuhusu mambo na youth empowerment, youth prevention za drugs, prevention za crime and all that. As much as tunaongea kuhusu wale wa nje na governor na serikali yake, acha ianze na sisi. Acha ianze na pale nyumbani. Je, mzazi unajua by saa 2, saa 3, saa 4 usiku mtoto wako yuko wapi? Kuna wengine hawaelewi hata saa 6 za usiku bado hajajua mtoto wake yuko wapi. Saa hii tunaongea kuhusu mambo na chemical addiction. Tuko mpaka na addictions zingine apart from chemical. Gambling is one of them. Yes? Yes. Gambling iko hapo. Social media iko hapo. Na hizo vitu zote zita revolve tu, bado zitachangia, zitafika mpaka kwa mambo na crime. Na crime haiendani bila uraibu. So unaona hiyo system vile inafanya. Kuna factors nyingi hapo yenye tunafaa kuangalia hizi factors. Tuko na pull and push. Huyu mtu ndo aingie kutumia uraibu. Ni factor gani? It's either a pull ama a push ilimfanya huyu mtu kuingia pale. Na mkumbuke we are talking about youth. Bado naongea kuhusu youth. Hawa youth kuna uraibu alianza either wakiwa wadogo, na kuna factor either ilifanya. Either ni mambo na nyumbani, family disagreements ndio ilichangia huyu mtoto kuingia huko, ama mambo yake tu ilifanya huyu kuingia huko, kama vile amesema mambo na peer pressure ilimfanya aingie huko. Hizi pull and push tunafaa pia tuangalie hizi factors. Kama hatutaangalia root cause of all these, hakuna kitu bado tutakuwa tunafanya. Tutakuwa tunazunguka tu tukipambana na hii hali ikiendelea kukua. So kila mzazi angalie, achukue majukumu, ianze pale nyumbani, iende kwa jirani, ikienda hivyo mpaka ifike kwa county government, hata kwa serikali kuu. Addiction, if you are not affected, if you are not infected, you are affected. Kama we mwenyewe si mraibu, lakini kuna vile yule mraibu, kuna vile amekudara mahali, kuna vile amekuaffect mahali. Kwa hiyo tusiseme kwamba iko mbali na mimi ama iko si yangu, si mtoto wangu, si jirani wangu. Responsibility ikue kwa every individual.